Amen, amen. Na huu ni waraka wangu kwa watu wote mnaochumbiana, mnaooana na kuzaa katika nyakati hizi au kuanzia sasa, yani mnaotegemea kuoana, mnaotegemea kuchumbiana au mmechumbiana, mnategemea kuoana sana wakati wowote au mnaozaa, yani kuanzia sasa ninavyozungumza, basi maneno haya nitakumbukwa kwayo na ieleweke kabisa, mi sina wivu na wewe unayechumbia au unayeolewa, kwa sababu mimi nimekataa, sitaki kuolewa. Hapana, sina wivu na wewe. Nadhani kwa maelekezo au kwa fafanuzi nitakazoendelea nazo hapa utaelewa tu kwamba mimi sina ugomvi na mnaozaa, sina ugomvi na mnaoolewa, sina ugomvi na mnaooana, ila maneno haya niwe hai au msiwe hai, mtanikumbuka kwayo. Na cha kwanza kabisa nitangulie kusema kwamba kutokea sasa, ikiwa sasa angalia au muulize mtu yeyote, uliza kwa sasa hizi tabia zilizopo kwa sasa kama zilikuwepo miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo dunia inavyozidi kuwa na mbele ndivyo inazidi kuharibika, uonevu unazidi kuwa mwingi, dhuluma inakuwa kawaida, uonevu, upotovu, maovu yanazidi kuwa mengi na maasi yanazidi kuwa mengi. Na kwa kadri maovu yanavyozidi kuwa mengi ndivyo ghadhabu ya Mungu inaweza kushuka upesi, ndivyo Mungu awezavyo kuishusha ghadhabu yake upesi. Na ninachokijua ni kwamba wokovu au msaada wa Mungu unaweza ukamjilia yule ambaye amejua, akijua hiki ni kibaya atakizungumza, haijalishi kitamuumizaje, kitamuingizaje kwenye hatari, kitafanya wengine wamchukulieje, lakini akijua hiki ni kibaya ataongea ili wengine wenye masikio waweze kusikia na wasio na masikio, au pengine ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Kwa hiyo nieleweke kabisa kusema hivyo sio kama na wivu na mnaochumbia au mliochumbiwa au mlioolewa au ambao mmeolewa au ambao mtazaa au mnazaa. Kuanzia sasa sina wivu na nyie, sina wivu na nyie, lakini kwa maneno haya mengi au machache mtanikumbuka. Kwanza kabisa, wengine wanaogopa kusema uovu au wanaogopa kusema au kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Mungu au kuweka uovu fulani wazi, wakiwa wanajua kwamba wakijihatarisha wanasema, we niongeaje hivi, sijachumbia, nichumbiwepo kwanza, we niolewepo, yani hey, niolewepo. Kwa sababu hiyo na uhakika na ushahidi nao. Kuna dadangu mmoja, wao walipokulia, mama yao alikuwa ni mtu fulani anampenda Mungu, kwa hiyo alikuwa hataki waharibike. Alizaa watoto wangapi? Watoto 8, wa kiume wawili, wa kike 6. Na wale wa kike wakawa wamekuwa na miili mikubwa, wakakuwa haraka haraka, kwa hiyo wanaonekana ni kama wote wana umri mmoja, yani ni mabinti ambao wakawa na wamekuwa haraka, afu mama yao anampenda Mungu, ana kamvuto fulani ka ibada na ka wokovu. Kwa hiyo ikawa inaonekana kama vijana wanawatafuta sana. Na mama yao akamwambia atakayezini asirudi nyumbani kwangu. Basi hiyo ikawafanya wao wanaogopa, na sio tu akawa wanaongea mdomoni kwamba atakayezini asirudi nyumbani kwangu, yani sio atakayepata mimba, ila atakayezini, yani ukijijua tu umezini usirudi nyumbani kwangu, pitiliza huko huko. Na mama yao akawa na jitihada nyingi za kutaka kuwalinda watoto wake. Akawa anasema binti huyo kwa sasa ameolewa, akawa anasema hivi kwamba kila Jumapili ikawa ni kuwaita mmoja baada ya mwingine, fulani njoo. Akiwaita anawaita, yani kila Jumapili kabla hajaenda kanisani anawaita mmoja mmoja chumbani, anawavua nguo, anawaangalia kama wamefanya safi kwenye miili yao, na baada ya hapo anawakagua yeye mwenyewe, anawakagua kujua kama wamezini au kama hawajazini. Yeye mwenyewe kila wiki, yani kila Jumapili anawapekua, kila wiki anawapekua kwamba umezini au hujazini. Kwa hiyo hicho kikawafanya wao wanaogopa, yani sio wanaishinda zinaa kwa sababu Mungu atawachoma moto, kuna jehanamu. Hiyo wanaogopa zinaa kwa sababu wanajua akizini tu Jumapili mama yake akimkagua kuta tayari ameshazini, tayari ameshaharibikiwa, ameshaharibu, basi atamfukuza nyumbani na hatakuwa kwa kwenda. Basi hii ikawafanya wawe na tahadhari, wakawa wanaogopa, yani wanakuwa makini sana kwenye maeneo yote, wanakuwa makini. Kijana anasema sio tu kutongozwa, akikuta mama umesimama tu na kijana, makofi ya kutosha. Taarifa zikimfikia kwamba ulikuwa mahali fulani umesimama au unaongea na mtu ambaye kidogo anastanisha au shuhuda wake haueleweki, tayari umepigwa, ulikuwa unafanya nini pale? Au kwa hiyo wote wakawa wanalindana. Mmoja au mkubwa akipishana tu akisimama na kijana, mwingine anamwambia wewe naenda kumwambia mama. Hapana, usimwambie, mimi nilikuwa sifanyi. Kwa hiyo ikawa imewalinda, nimetoa mfano huo Kwamba huyo ni mtu alikuwa anajitumia jitihada nyingi kuwalinda watoto wake, lakini baadaye pamoja na kizazi hiki ambavyo ni kibovu kikawa yani akakosa njia nzuri za kujua kwamba aingizeje wokovu kwenye miili ya watoto wake. Kwa hiyo watoto wakawa watendi dhambi kwa sababu wanamuogopa mama, wanaogopa kuzini, sio wakijua madhara ya kuzini, ila wanaogopa kuzini kwa sababu wanajua mama akitukagua Jumapili tutapata adhabu, alafu nitafukuzwa nyumbani. Kwa hiyo ikawafanya waishi hivyo. Ila mwingine huyo aliyenisimulia hivyo akasema alivyomaliza form 4 tu hakusubiri hata matokeo, akamtafuta mchumba haraka haraka akaolewa naye. Na shauku ya kuolewa ilikuwa ni hii kwamba hivi wanaozini wanapata raha gani? Mimi hapa sijawahi kuzini. Sawa. Nasikiaga ukizini ni kweli siku ya kwanza utaumia, sijui eti damu zitatoka, bikira ikitoka, sijui nini. Sasa ikoje ikoje hiyo? Ila wananitia moyo, wananiambia siku ya kwanza hauta enjoy, lakini siku ya pili na tatu hauta. Ngoja niolewe. Kwa hiyo alipomaliza tu shule haraka haraka ona atafute kijana, haraka haraka kichumbiwa akaolewa. Ni kweli amempata mchumba, lakini alipofika kwenye ndoa baada akajiuliza sasa, kuna raha gani kwenye zinaa huku? Mbona kama hakuna jipi? Labda kwa sababu sema siku ya kwanza siwezi kuenjoy, siku ya kwanza ikapita hamna lolote. Siku ya pili hamna. Siku ya tatu akawa anaona mbona ni ujinga tu, kumbe ndio maana mama alikuwa anatukataza kufanya huu ujinga, hakuna lolote. Basi moyo ukaanza kuumia na kuona sasa, na baadaye matokeo yakatoka akiwa amefaulu, amepata division 2. Akaanza kujiuliza sasa, nimeshaolewa, nimeshaharibikiwa, hapa nimezaa, nina mume. Siwezi kwa sasa kusomeshwa na wazazi wangu, siwezi kwenda nyumbani kwamba niwaambie wazazi naomba mnisomeshe. Na hapa nina mtoto, nina mume, na familia na majukumu, nipo kwenye ndoa, ni mwanandoa sasa. Sasa nasomaje? Kwa hiyo moyo wako unazidi kuumia kwamba yani huyu mwanaume ameniharibia maisha yangu. Na kumbuka wewe mwanaume hakumbaka, hakumnyenyua kwa nguvu, ila yeye mwenyewe ndiye alimpenda. Yeye mwenyewe alifanya bidii apate mchumba haraka haraka ili akajue kuna ladha gani kwenye zini, kwenye kuzini. Kuna ladha gani ukiolewa hivi inakuwaje kuwaje? Nikizini hapa nyumbani nitafukuzwa. Nikitaka nionje nijue kwenye kuzini kuna furaha gani nitafukuzwa nyumbani. Lakini sasa siniolewe. Sasa nikiolewa ndio hivyo sasa nimeolewa, nimeshaolewa. Sasa mbona bado sipati raha na faraja ile ambayo nilitazamia? Kwa hiyo kilichotokea pale ndani yake kukawa na kisasi juu ya yule mwanaume ambaye amemuua. Na hajambaka, hajambeba kwa lazima, ni ametumia pesa za kawaida, ameona kwa njia iliyo halali, kama ni harusi imefanywa, ndoa sawa. Kwa hiyo binti akawa na kisasi kwenye moyo wake. Mwanaume afanye anavyofanya, yani atoe zawadi anayofanya, afanye vyovyote anavyofanya, atakutana na jibu gumu, atakutana na kiburi, atakutana na dharau, kwa sababu binti ndani kuna kisasi, anasema wewe umeniharibia maisha yangu. Mimi hapa ningekuwa nimeenda kusoma, ningeenda chuo, tazama nimepata, au ningeenda advance, nimefaulu vizuri, tena nimefaulu vizuri masomo ya sayansi, ningetakiwa niendelee. Kwa maisha yangu yameishia hapa. Kusoma kwangu zile adhabu za shule, kwamba tabu za shuleni zimeishia hapa. Gharama za kunisomesha wazazi wangu walikuwa wananisomesha ili niolewe au ili nipate, ije ifike mahali nipate chochote kupitia elimu yangu. Basi hiyo ikamfanya binti awe, yani aishi kwa shida kwenye ndoa. Leo anamdharau mume wake, mume hajui chanzo, kumbe chanzo ni binti. Yani chanzo kwanza kinaanzia huku, kinaanzia mbali, msingi wako umeanzia mbali. Binti ameolewa akiwa anatafuta ile raha aliyoisikia kwamba ukizini kuna raha utakutana nayo. Akatiwa moyo na malaya wengine kwamba ukizini siku ya kwanza hauta enjoy, lakini ukiendelea kuzini siku zitakavyoenda mbele utazidi kuwa mzoefu na utajisikia vizuri. Baada amefika huko ameolewa, akakuta bado hakuna raha yoyote, moyo ukazidi kuumia kwamba hivi mimi nizaliwa hivi, hiki ndio kitu ambacho wazazi walikuwa wanisomesha kwacho au nini? Kwa hiyo naongea hivyo nikiwa naambia wazazi kwamba wazazi wanatafuta njia nyingi za kuwatuliza watoto wao, kwa sababu mzazi mwenyewe anatumia njia mbalimbali. Ni kweli anapambana, ni kweli nia yake ni kumsaidia mtoto wake, lakini kwa sababu ya uovu na uharibifu ulivyokuwa mwingi kwa sasa, ambavyo uharibifu umekuwa mwingi, njia anazotumia mzazi kwa sababu hazina msaada mwingi wa Mungu. Ni kweli ni ukali ni nini, lakini kwa sababu Mungu hayuko nyuma, kwa sababu yani Mungu yuko nyuma ndio, lakini mzazi anakosa yani atumie mbinu gani ili hiyo namna ingie ndani ya mtoto, mtoto afanye jambo jema kwa kujua haki zake, kwa kujua faida zake na kujua umuhimu wake, na sio kwa kumwogopa mzazi. Basi hiyo inazidi kuniambia Yaani bila kutumia unabii, nazidi kuniambia kwamba kwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, uovu utakuwa mwingi, uharibifu utakuwa mwingi, maonezo yatakuwa mengi, na wengi tutatangulia kufa. Unasema tutatangulia, ninaposema tutatangulia kufa, navyoona yanayoendelea kwa kiongozi wetu, na mimi najua hayako mbali, kwa sababu kama amefanyiwa hivyo mtu ambaye amefanya mema yote hayo, basi na mimi najua kwangu pia hayako mbali na sio ajabu. Nisome kwenye kitabu cha Timotheo, ni Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari ni wa 8, anasema hivi: basi usionee haya ushuhuda wa Bwana, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Uvumilie mabaya, uvumilie maumivu, uvumilie mateso kwa kadiri ya nguvu ya Mungu iliyo ndani ya neno la ushuhuda wako. Kwa hiyo tukijua kwa sababu ya haya mengi anayopitia baba yetu, na sisi tutafanyiwa hivyo, tutaonewa, tutapigwa, tutafungwa, tutauawa, hamna shida. Lakini unayenyamaza, unayeshinda kuongea sasa, yani hauko salama, hauko salama. Aidha unataka uolewe kwanza au unataka uchumbie, kwa sababu mtoto utakayemzaa hautajisikia vizuri atakapokuja kuwa shoga. Hautajisikia vizuri ukimzaa mtoto, unakuta mtoto na miaka miwili, ana miaka 2 au miaka 5, nasikia amelawitiwa na mzazi wake, amelawitiwa na baba yake. Hautajisikia vizuri. Hautajisikia vizuri kwamba mtoto ana miaka mingapi ameenda shuleni, anakuja kurudi, anakuja anaumwa, hali mbaya, tayari amelawitiwa au ni shoga tayari. Hautajisikia vizuri. Kwa hiyo sisi ambao tunaongea hivi tutatangulia kufa, ndio tutatangulia kufungwa, kuumizwa na kufanyiwa lolote, lakini na wewe jua kwamba hauko salama. Unaogopa kuongea, unataka uolewe kwanza, hauko salama. Unaogopa kuongea juu ya mabaya yanaendelea juu ya nchi yetu au mengi maovu yanayoendelea na dhuluma zinazoendelea. Ukitunza, ukitaka kwamba uwasaidie watoto wako utakufa. Unaogopa kufa kuacha watoto wako. Ukiogopa kufa ukiwa unatetea haki, unataka watetea watoto wako au watoto wako endelee kukuona, utakuja kuuawa vibaya, kwa sababu unachokijua tukishauliwa sisi ambao tunapinga, tunasema kwamba ushoga sio halali Tanzania, tunaosema kwamba dhuluma sio halali Tanzania, kwamba Tanzania tumejikuta wote, hakuna mtu aliyezaliwa akiwa ameshika kitu fulani cha kuonyesha yeye ndio Mtanzania. Sisi wengine tumezaliwa bila alama ya kuonyesha sisi ni Tanzania. Basi yeye ana uhalali na haki zote za kutumiza wengine. Tutakavyoisha sisi ambao tunapinga au tunaongea hivi, tukishauliwa sisi, basi nyewe kwa wenyewe mtaanza kugeukana. Itafika mahali utamuua mtu, mtaanza mtawekeana vizuizi. Wewe unataka ulio fulani, nataka ulio fulani. Na yule atakataa sema huyu ni ndugu yangu, nasema wewe mbona ulimuua ndugu yangu pale? Basi mtageukana kwa kajambo kadogo sana. Mtageukana na mtauana vibaya. Kwa hiyo wewe ambao umenyamaza, pengine unataka uolewe kwanza, au unataka uoe kwanza, au unataka uone watoto wako. Usipokufa, usipotafuta, Biblia inasema hivi, ukitaka kuona uhai wako au atakaye yani ukitaka uishi salama lazima ujihatarishe sana. Atakaye kuona uhai wake, atakaye upoteza uhai wake atauona, lakini atakaye upoteza ataupata, lakini atakaye upata, atakayetaka kushikilia ataupoteza bila kujua, bila kujiona. Kwa hiyo ninaposema hivyo, ninajua ni mateso makali ambayo yanaandaliwa kwetu. Najua muda mwingine ukikaa unawaza unasema hivi, basi inabaki tu ni Mungu anaishi ndani yetu na kuambia moyo ujiandae na mwili ujiandae. Na nikizidi kuona kwamba ni bora nife nikiwa nimesimama wakati napambana kuliko niishi nikiwa nimepiga magoti alafu nimeinua na mikono juu. Na nina nukuu naipenda nukuu ya mwanafalsafa mmoja aliyesema ni heri kufa, ni heri kuishi na miaka 25, ni heri kufa ukiwa na miaka 25 lakini ukaishi sana. Yaani maisha yako, matendo yako na yani shuhuda zako zikabaki hai zikiendelea kuwafundisha wengine kwamba alikuwepo binti fulani, uwe kama binti fulani, uwe kama binti alikuwepo, binti fulani alikuwa anapambana, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa hivi. Lakini kuliko kuishi miaka 100 alafu kumbe ulikufa ukiwa na miaka 25. Yaani ulikufa na miaka 25, umekuja kufa, umekuja kuzikwa na miaka 100. Ni kweli unaishi, lakini unaishi ukiwa umekufa. Haujui jema ni lipi, baya ni lipi, kipi uongee, kipi unyamaze. Hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo Unategemea kuzaa, kuolewa, kuchumbia,kuoa au unayezaa kwa sasa, hayo naamini utanikumbuka kwayo. Niwe hai au nisiwe hai, maneno hayo lazima yataishi tu, lazima mtayakumbuka tu, kwa sababu nachokizungumza sizungumzi kitu ambacho nakichukua kwenye ulimwengu wa roho. Hapana, nazungumza kitu ambacho kiko wazi kabisa, ni kitu kinaonekana kwa macho ya damu na nyama kabisa. Zamani ilikuwa vigumu sana kukuta watoto wanafanya ujinga hadharani, lakini kwa sasa ni kawaida. Zamani ilikuwa mzazi yeyote akimkuta mtoto anafanya, vitoto vinatongozana barabarani, anavipiga hata kama havijui, anavipiga. Akivikuta kwenye mazingira ambayo ni kama yanaelekea kama vinaelekea kuzini, anavipiga. Lakini kwa sasa mtoto wa mwenzio ukimkuta njiani ukampiga kwamba kuna ujinga amefanya, jiandae mtoto wako anakuchukulia hatua gani. Kwa hiyo ndio ujue tunakuelekea ni wapi. Kama miaka 10 iliyopita sisi, mimi kikumbuka nikiwa mdogo mdogo kama miaka 7 hivi 8 10, ilikuwa ukimtukana mtu njiani, mzazi atakayekutana unatukana njiani anakupiga, alafu huwezi kwenda kushtaki nyumbani kwamba nimepigwa. Sababu ukishtaki utaulizwa kwa nini amekupiga? Kwa nini ni mtoto mpaka amekupiga? Mko sawa na yule mpaka amekupiga? Kuna ujinga umefanya. Mzazi atakupiga, alafu atataka ajue kwa nini yule amekupiga, alafu ataongezea pale. Lakini kwa sasa ukimpiga mtoto wa mwingine, unataka mabaya. Na ukiona yani mambo yanazidi kuharibika, uovu, onezi inazidi kuwa kawaida. Kwa hiyo ndio ujue sasa hapa ni 2024, chukua miaka 10 ongezea hapo mbele, jiulize kizazi kitakuwaje, watoto watakuwa na hali gani? Sasa hivi vitoto vidogo unakuta katoto kadogo miaka 5, miaka 4 anasema nilivyokuwa shuleni, Jasoni amenibaka. Amekubaka? Unajua kubaka wewe? Amenibaka. Yeye akanichukua tu yeye, akanivua nguo, akanibaka. Unakuta katoto kana miaka 5 kanasema kameingiliwa na katoto ka miaka 10. Kwa hiyo ndio ujiulize, wanajifunza wapi hayo? Wanaona wapi? Unajaza wewe. Sasa chukua miaka hii ni miaka hii tulionayo. Chukua miaka hii. Sikwambii usizae, sikwambii usiolewe, sikwambii usichumbie, ila utayakumbuka haya kwamba alikuwepo mtu ambaye. Kwa hiyo ni bora tujaribu kupiga kelele, sikulazimisha au sikushawishi, hapana. Kile unachokiona sio kizuri, ongea, kwa sababu usipoongea ukijua kwamba utakuwa salama. Tukishauliwa sisi ambao tunaongea, tukishateswa na kufungwa na kuwekwa kivizuizini, sisi ambao tunaongea haya, utafuatia wewe. Kwa hiyo bora ufe ukiwa unapambana, ukiwa umesimama, unatafuta kusimamisha haki na utu na ubinadamu duniani na kukomesha dhuluma na uonevu, kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti na umeinua mikono juu kila siku. Hapana, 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 hapana. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha. Amen.